Bana mtazamaji wa Machi TV, ni kuelekea mechi nyingine ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara. Ni mechi nyingine ya kuweza kukamilisha mzunguko wa kwanza ili kukaribisha mzunguko wa pili. Leo ni mechi nyingine tena, machampions wa Ligi Kuu wanarudi hapa Lupaso ambapo walitoka kuchukua ushindi katika mechi iliyopita ni dhidi ya Azam FC wakiita ni Mzizima Dabi, magoli 3-2 kwa maana magoli 3-2 mbele ya Azam FC. Leo tena wana kibora kizito mbele ya Singida Big Stars licha ya mvua kunyesha, lakini mashabiki wa Young Africans bado wanaendelea kutimba kama kawaida. Madam, kwema?
Kwema.
Majina yako?
Naitwa Tina Mwakagile, ukipenda niite Mnyakyusa Mweupe.
Mnyakyusa mweupe. Ndugu yake na Rayvanny bwana, au sio?
Eh.
Bwana vipi bwana leo sasa mvua hii pengine unawaambiaje bwana? Naona kama kuna watu wameletea mvua.
Hamna mvua, mbona mvua ya kawaida tu. Inatupunguzia tu joto labda.
Ndio bwana.
Maana joto limezidi kuwa kali.
Kwa mvua leo inapunguzia joto.
Inatupunguzia tu joto, yani kwamba ndo wamenyesha hii mvua tusifunge. Sio kweli.
Sio kweli. Pengine sasa leo sasa mechi nyingine tena mnatua hapa Lupaso mlipotoka kucheza dhidi ya Azam FC. Pengine sasa mechi ya leo ni mechi ya namna gani? Inaenda kuwa mechi ya namna gani?
Sio mechi rahisi kama watu wanavyodhani kwamba sijui Singida ni Yanga ndogo sijui nini. Hamna, ila ninachoamini wachezaji wetu watapambana kutupatia pointi 3. Sio kwamba hayo maneno yanayosemwa sio Yanga ndogo sijui, hamna mtu ambaye hapendi kushinda. Na wale hawapo kwa ajili ya kufurahisha watu tu waonekana kwenye timu, na wao wanataka kuwa watu wa juu, wafike ambapo sisi tumefika. Kwa hiyo na wao watapambana kwa njia zao na sisi kwa njia zetu. Hata kaishinda inshallah pointi 3 atachukua.
Pointi 3. Wewe una imani kwamba pointi 3 zinabaki hapa Lupaso, haziendi Singida?
Pointi 3 lazima zibaki.
Mbele Meddie Kagere kuna Brazil kule.
Meddie Kagere alikuwa zamani kabla hajatoa ilizi, sasa hizi.
Alikuwa na ilizi.
Uchawi uchawi ulikuwa mwingi. Sasa hizi toka tumemvua vua vile vibendera vyake vya mikononi vile, sasa hizi tunaona yuko kawaida tu. Hapo hata tumuogopi. Ni kikosi kizuri, lakini sasa kwamba tukihofie sana kwa sababu sisi tuna wachezaji wazuri zaidi ya kwao.
Ndio bwana. Pengine hamna faida kwa sababu ni kama Singida watakuwa na faida kwa sababu kina Kaseke walicheza huku, pengine itakuwa hamna faida yoyote kwao.
Sasa Kaseke yeye atafanya nini sasa Kaseke? Yeye Kaseke si mchezaji tu wa kawaida. Na yeye atapita wapi mbele yao yao au? Au atapita kwa Pacome au kwa Khalid Aucho, anapita upande upi? Maana wanaangalia yeye mwenyewe anaogopa. Yaani wanakuja kucheza lakini wanaogopa.
Wanaogopa.
Tunajua japo watakamia kwa sababu nao wanahitaji pointi 3 na wao waonekane wametufunga. Lakini mchezo siku tutakuwa rahisi, pointi 3 zitakuja kwetu. Na tutashinda kwa kishindo. Labda tu tutawapunguzia idadi ya magoli.
Bwana, mtawapunguzia idadi ya magoli. Kama unataka kusemaje sasa?
Hatuwezi kuwapiga 5, tunapiga hata 2 3.
3. Yaani hapo mmehurumia.
Yaani hapo tumewahurumia. Ila wakitaka tushindane tutawapa nyingi zaidi. Itabidi wao wapole, lazima wakubali kwamba Yanga ni timu kubwa sana. Kwa hiyo yani yote anayekuja mbele anapigwa.
Anapigwa. Hivi unataka kuniambia sasa hii pengine timu yote inayokuja ikipangwa na Young Africans pengine hivi ije na tahadhari gani? Kwa sababu mmekuwa ni mpira wenu ni utatoa utoi, ukibana mwisho wa siku unaachia tu. Pira Gamondi, unaita Pira Gamondi wenyewe para.
Hamna, yani kuna timu zingine huwa zinakuja yani kwa ajili ya kutukomoa tu, wanakuwa wanakamia, yani waonekane na wao wameshindana na Yanga. Ndio hivyo mambo yanakuwa mengi, lakini wenyewe wanaelewa kwamba Yanga ina kikosi kizuri na kikosi kikubwa. Kila anayekaa benchi ni fundi. So mchezaji mradi mchezaji.
Sasa hivi mnasema mtegemee mchezaji mmoja bwana. Yeyote anafunga.
Sisi kwetu sasa hivi kila mtu ni mchezaji, kila mtu ni anashinda kwa wakati wake, hamna si kutegemea si mara sio alifunga nani, si mara yao yao ndio huyo huyo. Anafunga yao yao, anafunga Pacome, anafunga Aucho, anafunga Azizi, atafunga Skudu. Yaani kila mtu kwetu ni mfungaji sasa hivi.
Hivi Aziz Ki unamzungumziaje bwana Aziz Ki? Juzi amewapa chuma 3 hapa mwenyewe mwanaume.
Aziz Ki ni mchezaji tu, sema Faisal alikuwa anampulizia pulizia, ndio maana kuna muda alikuwa anapotea potea, lakini
Alikuwa anampulizia?
Nauliza tena watu wa Zanzibar mambo hayo.
Kumbe alikuwa anampulizia bwana.
Sasa ilikuwa hata kaonekana yeye mwenzake anakaa benchi akaona sasa hizi yule ndo Aziz Ki sasa tunamjua sisi. Ambaye alitoka sisi Mosi kwa kwa. Kwa hiyo sisi tuna imani naye sana. Japo watu zamani walikuwa wanaona kama vile sio yeye, lakini alikuwa sio yeye kwa sababu. Ila sasa hivi ndo wanamuelewa sasa ndo yeye sasa ndo Aziz Ki. Na bado tuendelee kuona mazuri zaidi yake zaidi ya hayo.
Kwa hiyo leo unataka kuniambia tukimaliza maliza pengine leo sasa leo wakijirahisisha mnawapunguzia, akija kichwa kichwa.
Wanapigwa nyingi tu. Alafu leo jeshi upo
Bwana. Na imani anaanza.
Anafanya vitu vile, anashambulia anarudi.
Yani yule yupo kule leo. Sasa kwa hiyo wajipange. Hatuna mbambamba leo.
Hamna mbambamba. Hivi na wanaosema kwamba naona wanagombania ubingwa, pengine sasa Young Africans sasa hivi ndo mna ubingwa ligi kuu mnataka mchukue na kimataifa.
Hatuwakatazi, kila mtu si anakula kwa urefu wa kamba yake.
Bwana.
Kila mtu mradi yale tu. Ila atakayekula chakula kizuri basi ndo mwenye hela. Kwa hiyo atulie. Hamkatazi mtu kula, kila mtu anaweza kula, kitaka ale dagaa, kitaka ale maharage, kitaka ale nyama. Apambane tu, sisi hatujawakataza. Kila mtu anacheza kwa nafasi yake.
Nafasi yake. Wenzenu bwana walikuwa na mechi leo saa 9 hapa, afu mara ghafla tu wamebadilisha ratiba bana.
Nani huyo?
Si wenzenu wa kucheza na wale ambao waliwafunga kule EF. Au hujasikia hiyo mechi?
Sema mimi wale siwafuatiliagi sana. Mimi wana focus na timu yangu tu basi.
Au sio?
Hayo mengine hayanihusu, nasikiaga tu kwa mbali. Wameshinda, wamefunga basi.
Kwa hiyo una imani bana chama lako leo point tatu zinabaki kwa Mkapa hapa mapema.
Tena za kwetu mapema. Kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza. Nani nani leo ukiwa kwa haraka haraka kwa nani nani?
Mimi kwanza natamani Pacome ashinde leo.
Pacome. Alafu naona leo Pacome, alafu unaona kama kawaida yako. Umekuja mapema kabisa.
Nimekuja mapema nisikose na matukio. Nimekuja kufurahi leo.
Haya, Pacome akitoka Pacome.
Pacome, Max yao yao wote mimi nakubali sana.
Kwani yao yao leo jeshi.
Na Konkoni.
Konkoni. Akipata nafasi.
Akipata nafasi, maana wanamsema sema sana sasa hivi na oh. Lakini mimi najua na imani atashinda tu. Kwa sababu muda bado na apate nafasi za kutosha.
Kwa swala la muda tu.
Mpe muda.
Vipi naye Skudu tumuone Skudu, yani unaona vipi ana scratch scratch.
Skudu tunajua Skudu kwa sababu tu ya majeraha, ila nadhani sasa hivi atarudi kwenye hali yake. Sema tu wanakuwa wanampania pania kwa sababu anajua alitambulishwa kwa mbwembwe sana.
Wanampania.
Wanampania yani.
Wanataka kumpoteza mapema.
Yani aonekane kwamba zile mbwembwe zote hamna kitu. Lakini mimi naamini ni mchezaji mzuri sana. Ila tu aendelee kupata nafasi. Tutaendelea kumuona.
Hivi pale katikati pale yupi ambaye anakukosha sana katika eneo la katikati? Kuna Mudathiri, kuna Khalid Aucho. Aucho. Kwa nini?
Aucho fundi bwana. Unaona juzi amefanya kazi ya watu pale. Aucho fundi, kwanza mwili.
Mwili.
Unambeba alafu vile vile anajua kucheza nafasi yake. Kwa hiyo mtu kija kichwa kichwa huwezi kumpa lawama.
Alimficha yule wa kwenu wa kipindi, alimficha kabisa.
Nakwambia fundi sana, mimi namkubali sana yule jamaa. Anaga mambo mengi.
Lomalisa vipi? Lomalisa waziri wa maji.
Waziri wa maji sema ndio hivyo sasa hivi naye kidogo. Kapwaya pwaya kidogo. Sio nataka kumpoteza. Maana wachezaji wa Bongo nao.
Kibwana tumuoni bwana, Kibwana kwa sababu alikuwa kaa.
Kibwana kashakwambia kazini kwake kuna kazi. Atacheza wapi?
Kazini kwake kuna kazi.
Kazini kwake kuna kazi. Kwa hiyo unaona mwenyewe katulia maana anajua mziki pale huko. Yeye anapata nafasi, atapata nafasi lakini sasa kuna mechi itabidi atulie tu.
Inabidi atulie. Neno moja kwa mashabiki ambao bado hawajafika uwanjani sasa hivi.
Wasogee kwa wingi, sema hivi mvua mvua wengine watakuwa kwa barabarani, nadhani tutakuwa kama tulivyokuwa kwenye mechi ya Azam na tutakuja kwa wingi na tutasherehekea. Leo siku yetu bwana. Weekend ndio inaanza leo Ijumaa.
Mnaenda na siku ya Furahi Day.
Tunaona kama hivi.
Mapema.
Hatuna mbamba. Shombovu hatuna.
Wanyakyusa unawasalimiaje?
Wanyakyusa ugonile.
Ugonile.
Yaani hapo hamjambo.
Hamjambo. Nashukuru sana.
Asante.